Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Hivi tunavyoongea, Dr. Samia katoa kila aina ya picha. Ni mwanamama shupavu, jasiri, mwongoza njia, anayejenga demokrasia ya haki bila kumbagua mtu. Wako barabarani sasa hivi wanaona raha kweli kupita kupigwa picha, wako barabarani wanatembea. Yaani wewe unazurura unaona raha. Na serikali ya CCM imewapa kila kitu. Na kwa taarifa yenu tumegundua kwa sababu wengine ni wagonjwa na taarifa zao zipo, imebidi tupeleke na ambulance. Kwa sasa hivi wanavyotembea wanatembea na ambulance ambayo Dr. Samia kanunua ambulance 540 kazigawa nchi nzima, ziko pamoja nao, ili akidondoka mtu asisingizie. Wanamchukua wanampeleka Mwananyamala, wanamchukua wanampeleka Temeke hospitali, wanamchukua wanampeleka pale Amana, anatibiwa, akipona anapigwa na glucose, anarudi tena barabarani kuandamana. CCM oye! Ushawahi kuona wapi sheria inatungwa barabarani? Wale ndio wasomi eti hapo wanataka kutunga sheria. Nimesema haya ili mpate picha ya kwamba yawezekana pia wakawepo wana CCM wenzetu ambao wanatoa taarifa za uongo na kuwachochea watu wa upande wa pili ili wampinge Dr. Samia. Wengine wanataka kupima, tukifanya maandamano makubwa tutamtikisa huyu, atakuja kwenye meza ya mazungumzo. Mama akawaambia, nyinyi mnitikise mie, mnanifahamu? Ngoja niende kwenye vikao vya kimataifa nikatafuta hela kwa miradi ya maendeleo ya nchi yangu. Kwa wakati wao wako barabarani wanatembea na mabango na bendera, rais wetu yuko kwenye vikao vikubwa vya kutafakari namna gani ataleta maendeleo katika nchi yake. Barabara wanazopita zimejengwa na CCM. Ambulance wanazotumia sasa hivi zimejengwa na CCM. Hata hayo maji wanayokunywa, viwanda hivyo ni sera ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana wawekezaji wameongezeka na hatimaye wanakunywa maji huku wakitumia umeme wa TANESCO ambao ni mazao ya CCM. CCM oye! Nina wasiwasi, nina mashaka, inawezekana hata posho ya hayo maandamano imetoka CCM. Sasa tuwatakie kila la heri, acha waandamane, sisi tutatue kero za wananchi.